Mimi naitwa Prosper Agusti Kesi, niko na mke wangu anaitwa Dina Prosper Kesi. Tunamshukuru Mungu kupanda madhabahuni kwake kwa ajili ya ushuhuda, na mimi naomba nimpe mic mke wangu ili aendelee kutoa ushuhuda.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kupata kibali siku ya leo. Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Jambo la kwanza Mungu aliyotushangaza, mwaka jana tuliuguliwa na baba mkwe. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu sisi tumeokoka, mimi na mume wangu, lakini familia tulizotoka hawakuwa wanatuelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunadhihakiwa, tulikuwa hatueleweki. Tukiwaambia kuokoka hawatuelewi, wanatuona kama wokovu, kama tumepotea njia. Kama mme wangu alikuwa haeleweki kwa baba yake kabisa, anaonekana amemdharau, amekiuka ile dini yake. Ikiwa tu ni njia ya Mungu, alivyougua mwaka jana mwezi wa 5, alikuja akiwa anaumwa gauti, hawezi kutembea kabisa, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo alivyokuja nyumbani kwetu, akawa tumempeleka hospitali, ugonjwa ule ukawa hauonekani. Baada ya muda kidogo akaonekana anapoteza kumbukumbu. Tukampeleka CT scan akapimwa, akaonekana ubongo umevilia damu. Akaandikiwa referral kwenda KCMC kufanyiwa operation. Tukapata kibali, akaenda akafanyiwa operation, akatolewa lita 3 za damu kichwani. Baada ya hapo tukawa tunamsihi Mungu, Mungu msaidie, kwa sababu haikuwa jambo rahisi, na yeye alikuwa aamini wokovu kabisa. Alikuwa anatuona tumepotea njia. Tukawa tunaendelea kumsihi, tunamwambia unamwamini Mungu? Akasema mimi namwamini. Siku moja twende Vuka Yordani sisi tunapoabudu. Akawa anatuambia nyinyi kamsalimieni tu Sumbe, kamsalimieni Sumbe, mwambie namsalimia sana. Alijua atapona kwa urahisi, lakini ilikuwa ni njia ya Mungu. Hakuweza kupona kwa urahisi, akaendelea kuteseka, maana alikuwa hawezi kujisaidia. Mume wangu alikuwa anambeba kama mtoto mdogo, anampeleka uani, anamuogesha. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Siku moja akaona mwenyewe anadhoofika moyo, akakata shauri, akasema, siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi usiku, tukamwambia kesho uko tayari tukwende na sisi kanisani? Akatuambia ndio, niko tayari. Basi kwa hiyo tukarudi magotini kwa Mungu, tukamwambia Mungu tunakushukuru hata kwa hii hatua aliyokubali, kama tutaenda na yeye kanisani kesho. Basi tulivyokuja hapa, mtumishi wa Mungu alivyosimama madhabahuni, baada ya muda akaita watu wanaotaka kuokoka. Tulimshangaa Mungu, akawaita mbele, na yeye akakubali mara moja, akaja hapa mbele.
Pe Yesu makofi kabisa.
Alivyokuja hapa mbele, mtumishi wa Mungu akawapa sala ya toba, akarudi kwenye kiti pale analia. Alikuwa anatembelea wheelchair.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nahitaji watu wa toba ambao Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Uje umpokee Yesu Kristo.
But right now, I am calling on the people that want to receive Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Kama hujaokoka,
Therefore, if you're not yet saved,
nataka umpokee Yesu Kristo.
you want to receive Jesus, it's for your own good.
Ni kwa faida yako. Sema maneno haya kutoka kwenye moyo wako.
Repeat the following word from your heart.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Umenifundisha kutofautisha wanaokujua na wasiokujua,
You've taught me to discern the one that knows you and the one that they don't know you.
watumishi wa kweli na wale wasio wa kweli.
The true servants and the false servants.
Hivyo nimeamini,
Therefore, I believe.
Na nimekuja mbele zako,
And I've stepped forward towards you.
naomba unisamehe dhambi zangu
I'm asking you to forgive my sins and all my wrongdoing.
na makosa yangu, na kutoka leo
And from today,
wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
are the Lord and Savior of my life.
Ninamkataa shetani
I deny Satan with his all works.
na kazi zake zote. Yesu Kristo,
Jesus Christ,
liandike jina langu
write my name
katika kitabu cha uzima
in the book of living of the God One
cha Mungu Baba na kwenye vitanga vya mikono yako,
on the palm of your hand.
na ulifute jina langu
Delete my name
katika kitabu cha hukumu
in the book of judgment.
Asante Bwana Yesu
Thank you, Lord Jesus, for saving me.
kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi.
Thank you for forgiving my sins.
Toka leo mimi ni mali yako.
From today, I belong to you.
Sitaitaka dhambi tena.
I will not want sin anymore.
Uwe mlezi wangu
Please guide me and be my leader
na kiongozi wangu siku zote.
always.
Kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu,
Through the power of your Holy Spirit,
nijaze ndani yangu, nipate kukutumikia
fill my heart, for I can serve you.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa sali hii fupi umeshaokoka.
From now on, you are saved.
Sawa sawa na Waebrania 1 mstari wa 14, malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda sasa.
According to Hebrew 1, it says, from now on, you have angels special to protect you.
Ushuhuda unaendelea.
Baada ya hapo tumekaa kama siku 2-3, akaanza kuona nafuu kwenye mifupa yake, kwenye mwili. Kile kidonda, ni mzee wa miaka karibia, mwaka huu amefikisha miaka 80. Kwa hiyo hadi KCMC walikuwa wanashangaa, wanasema huyu mzee atawezaje kupona iko kidonda? Namshangaa Mungu wa madhabahu hii, yani alimponesha kile kidonda kwa haraka sana, yani ndani ya mwezi akapona kile kidonda. Baada ya muda kwenye ulimwengu wa roho, namwambia mume wangu, namuona baba anatembea. Maana alikuwa ni mtu wa kubebwa kama mtoto mdogo, anapelekwa bafuni, analishwa, hawezi hata mikono haifanyi kazi alivyokuja. Lakini baada ya kuokoka hapa na siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda, akawa anaanza anaomba chakula, nipe mwenyewe chakula. Anaanza kushika kikombe kama ni cha uji, anakunywa hivyo hivyo kidogo kidogo. Fika mwezi wa 6, alikuja mwezi wa 5, wa 6 akaanza kufanya mazoezi mwenyewe. Anachukua ile wheelchair, anajisukuma kidogo, anaenda mpaka sebuleni anakaa. Siku zilivyoenda mwezi wa 7 akaikuta anaanza ile tate kama mtoto mdogo. Anatembea hapa mpaka pale, hapa mpaka pale. Hapo akiendelea kumshukuru Mungu, anasema nyie kweli Mungu wenu yupo. Mungu wenu yupo. Kweli Mungu wa madhabahu hii akafanya. Ametembea na sasa ni mzima, kidonda kile kimepona. Tunamtukuza. Hata kama anasali dhehebu lake, lakini anajua Mungu wa madhabahu hii ndio aliyemponya. Maana hata watoto wake walikuwa wanashangaa, wengine walikuwa wakija kumsabahi wanaenda kuandaa mazingira, wanasema tayari ni msiba. Kweli ilikuwa ni hali ngumu, ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini Mungu alituheshimisha. Kweli madhabahu hii ina nguvu. Nimemshangaa Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu neno likitamkwa madhabahuni ni kweli Mungu anatenda. Mtumishi wa Mungu alisema nguzo zikianza kusimama watu nao hatua zao zinainuka. Mimi nilikuwa nimepunjwa daraja, mimi ni mwalimu wa sekondari takribani miaka 9 nilikuwa sijapandishwa daraja langu. Ila mwaka jana nilimshangaa Mungu, ni kwa sababu tu ya madhabahu. Nimekaa na daraja miaka 9 sijabadilishiwa. Lakini mtumishi wa Mungu alivyosema, watu haki zao zitaenda kurejeshwa, heshima zitaenda kurudi, nguzo zitakapoweza kuinuka na mambo yao yatainuka. Kweli nikamwambia Mungu, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana ilipoanza Kuanza kumwaga material hapo na kuanza kutoa udongo kwenye misingi. Nikasema mimi nitaanza na hii kazi. Inavyoanza tu day one na mimi niko hapa. Nimefanya hiyo kazi, mwisho wa mwezi wa 7 nikashangaa nimebadilishiwa daraja langu. Nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana.
Pe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Wow.
Nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana Mungu. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini Mungu alinisaidia.
Hongera sana.
Namtukuza sana Mungu.
Hongera sana. Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Wakati baba ameumwa alikuwa faraja sana kwangu. Ni wanawake wachache sana wanaweza wakakubali mzazi ama ndugu akakaa nyumbani kwao, lakini kwangu mimi alilipokea kwa 100%. Baba alikuwa hawezi kwenda kujisaidia, alikuwa hawezi kwenda kujiogesha, alikuwa hawezi kula, na ndugu zangu alikata tamaa, kila mmoja alikata tamaa. Hakuna mtu aliyekuwa anakubali kama baba angeweza kutembea tena, lakini Mungu wa madhabahu hii amemponya kabisa. Na hata pale nyumbani kuna pikipiki, wananiambia anaendesha mwenyewe pikipiki, utafikia ni kijana mdogo sana. Yaani kwa kweli kila mtu anasema huyo Mungu ambaye yuko Arusha ni Mungu wa aina gani? Na hata wakati mwingine kuna ndugu zetu wako Arusha hapa wakipata mashambulizi kidogo, anawaambia nendeni kanisa la kina Prosper, yuko Mungu atawaponya kabisa. Na ananipigia simu ananiambia nimewashauri waende bwana. Sijaitangaza injili bwana kijana wangu, sijaitangaza injili. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba ametangaza injili ya Vuka Yordani.
Pe Yesu makofi. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, wakati tumeambiwa tutoe fedha kwa ajili ya kanisa jipya, hekalu la Mungu, na sisi tulikuwa na mipango yetu ya mwaka, ikabidi tuahirishe ile mipango, tukamtolea Mungu zile fedha. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii jamani, yu hai kabisa. Tulizitoa zile fedha kwa moyo, hatukukaa muda mrefu sana, kama baada ya mwezi au miezi miwili tukapata fedha zingine, tukaitiwa maeneo, tukaitiwa eka ya kwanza, tukanunua, tukaa tena, tukaitiwa eka zingine mbili. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili baada ya kutoa zile fedha, Mungu akatubariki ekari 3 za maeneo hapa Arusha.
Pe Yesu makofi kabisa. Wow.
Sisi tunapenda sana kulima, tulikuwa tunakodi mashamba ya watu, lakini mwaka huu tunalima mashamba ya kwetu.
Amen.
Sio hilo tu, Mungu ametubariki viwanja, tuna viwanja kama 5. Tulikuwa tumekuja hapa tulikuwa na kiwanja kamoja, lakini Mungu ametusaidia, ametupa maviwanja mengi zaidi ya 5 na hayo mashamba 3. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii ni kubwa sana.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.